Namba inatoka huku inakuja kwenye hii simu inaseviwa.
Umemsevaje demu kwenye namba dogo takuchinja?
Ameseviwa. Mambo vipi? Mimi naitwa Son Jordan. Leo tupo Bedee kijiweni hapa, ila tunaenda kuulizia vijana wa Bedee kwa nini tukiulizwaga huko kwenye vijiji vingine unaishi wapi tunadanganywa. Sasa sababu waga ni nini? Na hao watu wa huko kwa nini wakituuliza na sisi tunawajibu tunaishi Bedee. Ah, nyie vijana wa Bedee. Ah, sijui hivi na hivi, mimi sielewi hiyo shida ni nini. Kwa hiyo tunaenda kupiga nao mastori tujue shida ni nini. Njoo twende. Ah, ni aje?
Kama Baridi.
Kama kaa.
Moja. Unajua Bedee, kiukweli Bedee na sifa mbaya sana.
Yeah.
Lakini mimi sijawahi kukutana na hizo sifa, lakini nazisikiaga kwa watu kwamba Bedee na sifa mbaya, Bedee na sifa mbaya. Na vijana wenzangu wote. Kuna vijana ambao wakitaka kwenda kutongoza kwa kutaenda hata kijiji tofauti na Bedee. Mimi naishi Bedee. Sababu naogopa Bedee kwamba una sifa mbaya, lakini Bedee hamna sifa yoyote mbaya mimi ninavyojua.
Ndio hivyo.
Bedee si tunaishi poa tu.
Hapa sisi tutajua. Hawa bro ni aje?
Fresh.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Vipi kuhusu hili swala unalichukuliaje?
Swala kama hilo mimi naangalia kwamba ni vile tu watu walituchukulia makosa. Yeah. Kuna watu ambao kwa waishi Bedee wanajitambulisha kama vijana wa Bedee ili kutuharibia sisi sifa yetu. Sisi tuna sifa nzuri sana. Ukisikia vijana ambao kwanza wana mapenzi ya dhati ni vijana wa Bedee.
Vijana wa Bedee.
Yeah. Sasa unapokuja kuongelea kijana wa Bedee unamwambia kwamba kijana wa Bedee hawajatulia. Mimi waga nishatongoza sana hao vijana kama wanawake huko nje huko. Wanawake huko nje baba wanatuambia gari ukienda mtongozo ukimwambia tu mimi ni kijana wa Bedee. Unasikia hamna nyewe vijana wa Bedee mkagine mwanamke. Sasa naangalia hiyo shughuli, mtu ambaye anasema hivyo aishatongozwa kweli na kijana wa Bedee akaishi naye. Unaona? Sasa najikuta kwamba najiuliza mimi mwenyewe maswali. Ni wakina nani ambao waliharibia kijiji sifa na ni wanani? Maana vijana ukiongelea vijana wa Bedee ndio sisi hawa hapa. Na ukisikia madoni ndio hawa wamekaa hapa.
Oh my God.
Hapa pamekosa doni moja tu. Na ataletwa hapa. Unaona? Kwa sababu yeye ndo ana mazoea kutongoza wanawake huko mbalimbali huko.
Haya.
Yeah.
Oya, Young Chris Young Quavo inakuwaje?
Ah, kama kawa.
Kama kawa.
Ile ile baba.
Na wewe vipi kuhusu hilo swala?
Kuhusiana na hilo swala, unajua kitu cha kwanza ambacho waga wanaangalia ni kutokana na muonekano. So unajua ile ukimwona mtu kwenye muonekano fulani yani wanakuwaga wanajaji vitu ambavyo sivyo. So unajua mtu Bedee hakuna kijana mzembe.
Yeah.
Kila kijana ni mjanja, anapoa. Kwa kwenye yale mazingira lazima mtu aamini kuwa huyu jamaa aweza akakosa mwanamke mmoja au watatu nini fresh.
Kwa vipi wewe una demu?
Mimi sina demu yoyote sasa hivi.
Sasa hivi upo single.
Upo single.
Ila una namba ya demu kwenye simu yako?
Sina namba ya demu yoyote.
Wa Chechenia.
Wa Chechenia wa kambini, yani sina chochote. Umeona?
Mimi hapa nahitaji mnisaidie namba ya wanawake watatu. Tuwapigie niwaulize kuwa oya vipi unaongea yani unaonaje vijana wa Bedee uoga na sifa gani? Yaani wewe kama wewe unawachukuliaje sasa? Kwa ndio hivyo.
Kweli nikupe namba. Kweli nikupe namba baba. Mimi kwa namba ndo najaza huko.
Namba zipo. Zipigie mwenyewe.
Namba zipo. Namba zipo. Nikizipigia wataongea maswala mengine, nataka upige wewe ambaye hawajui namba yako.
Ah, Keni naomba simu yako.
No.
Si una dakika?
Wapigia kwenye simu yangu akijua ni mimi.
Ah, watajua. Yeah. Utakuja kufanyaje?
Yaani
Naomba mademu watatu tu wasikie.
Watatu. Watatu.
Wachumba watatu.
Wa huko mambali yani tofauti na Bedee.
Chukua hiyo.
Ladu. Anaitwa nani huyo?
Wewe soma tu Ladu, utamsikia mwenyewe.
Wow.
Babua. Wako sasa kupokea simu.
Poa, sisi tunawapigia simu hapa. Da, I say. Oh my God. Hey, hello.
Halo.
Mambo?
Poa.
Uko poa? Christina?
Sawa bana, ni Soni hapa. Kwa tupo kwenye interview, tunataka kukuuliza swali ndugu yangu.
Ni nani?
Soni Jordan.
Sikufahamu bwana.
Ah, unifahamu? Ah, poa. Mimi najua tu unifahamu. Sasa ni hivi, tulikuwa tunaulizia wewe kama wewe waga unawachukulia vijana wa Bedee kwenye sifa gani? Yaani unawachukuliaje?
Vijana wa Bedee?
Eh.
Sasa mimi naweza mpaka nijibu hayo maswali kule simfahamu. Naanzaje kujibu sasa?
Ah, kwani tunafahamu vijana wa Bedee? Juu kwa sababu
Kwani mimi nani?
Wewe si Christine?
Mimi jina la mimi sikufahamu sasa.
Sawa, unifahamu, ila tunakuulizia kuhusu vijana wa Bedee. Kuna ambao unawafahamu, unawajua?
Kujua mtu na kufahamu tu kuna tofauti.
Yeah.
Naweza nawafahamu lakini siwajui.
Yeah, jinsi ulivyowafahamu, yani kwa jinsi wewe unavyowafahamu, waga unawachukuliaje?
Ah ah. Hebu nipigie simu baadaye, maana bado nina kazi.
Kwa hiyo unashindwa kujieleza. Unajieleza tu vijana Bedee wapo hivi, wakorofi, sijui ni nini na nini.
Bado nina kazi, bado nina kazi. Nafua hapa.
Kwa hiyo bado una kazi. Kwa hiyo baadaye unaweza ukatoa sifa zao.
Eh.
Eti.
Nipe muda niwaze na kuwazua, lakini kila siku chochote maana mimi si Bedee.
Haya poa, haya poa.
Haya.
Haya. Ah, hii namba imeseviwa kwa Ken. Imeseviwa Christine. Haya, Imeseviwa hii namba.
Imeseviwa?
Haya, twende kwenye namba nyingine.
Ni nani?
Aya. Oya, namba inatoka huku inakuja kwenye hii simu inaseviwa.
Umemsevaje demu kwenye namba ndogo takuchinja?
Ameseviwa. Ameseviwa Christine.
Kwa nini umemsave?
Ameseviwa Christine wapi? Christine wapi? Imetoka kwenye simu yako. Ni hizo tabia zenu. Haya, tunaomba.
Mna tabia mbaya sana.
Tunaomba. Yes.
Tabia mbaya, hizi ndio tabia mbaya ambazo mnakuwa mnapelekewa.
Haya, tunaomba namba nyingine. Tunaomba namba nyingine.
Shemeji yake wapi?
Simjui mimi.
Yena.